Mambo vipi mtazamaji wa Nashon TV, leo tuko kuletea habari kubwa kabisa ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo Yanga wanahusishwa na kumsajili golikipa wa Singida Black Stars Khoumeni Abubakar. Hii ni pamoja na kutokana na Djigui Diarra kuwa na ofa nyingi kutoka nje. Kwa hiyo Yanga wanapanga kumsajili huyu Khoumeni Abubakar ili kuja kuchukua nafasi ya Djigui Diarra, kwa sababu ni golikipa mwenye uwezo wa kudaka, ni golikipa mwenye uwezo wa kutumia miguu yote miwili kama alivyokuwa Djigui Diarra. Na Yanga wanalazimika kuingia sokoni pamoja na kutokuwa na uhakika wa kubakia kwa Diarra, kwa sababu ana ofa nyingi kutoka nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika, hasa ni kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo Yanga wamepambana zaidi kupata saini ya huyu Khoumeni Abubakar ili aweze kuchukua mikoba ya Djigui Diarra pale Yanga, ambapo kila kitu kimekamilika na mkataba umesainiwa rasmi. Khoumeni msimu ujao atachezea Yanga. Kama nilivyoripoti mwanzo, Metacha Mnata ataondoka Yanga na tayari mbadala wake umepatikana. Kwa hiyo huyo anakuja badala ya Metacha Mnata, pamoja na kwamba Djigui Diarra ana ofa nyingi, inaweza aondoke au asiondoke. Kwa hiyo asipoondoka, huyu Khoumeni atachukua nafasi ya Metacha Mnata pale Yanga, kwa sababu Metacha Mnata pale Yanga hatakuwa na nafasi tena, na hata akiondoka Djigui Diarra, Khoumeni atachukua namba 1 pale Yanga kama golikipa namba 1 wa kuaminika pale Young Africa. Kwa hiyo Yanga wanajaribu kujenga kikosi kilicho bora pale Jangwani ili waweze kuwa na kikosi ambacho ni kipana zaidi katika kutanua wigo wao wa magolikipa, na wanajua Yanga wanachukua magolikipa ambao wataweza kuwasaidia katika klabu bingwa barani Afrika kama alivyokuwa akifanya Djigui Diarra msimu huu ulioisha, kwa sababu tunaona Djigui Diarra msimu ulioisha alifanikiwa na aliwania golikipa bora wa Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani Yanga wame improve kwenye magolikipa, na ndio maana wanajaribu kusaka sasa magolikipa wengine ambao hata kama Djigui Diarra atakuwa nje atawasaidia, sio magolikipa wale tu ambao ni mradi wapo. Kwa hiyo tunataka wachezaji ambao watawasaidia Yanga kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, na hii ni kutokana na Yanga kuwa na mwendelezo mzuri katika ligi hapa Tanzania na hata huko barani Afrika. Kwa hiyo bwana, nikusii tu kama bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, nikusii ufanye hivyo katika channel yangu ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV, kwa sababu tunasema taarifa ni muhimu sana kwa binadamu. Mimi ni Nashon TZ kutoka Nashon TV. Mitandao ya kijamii kama na YouTube, TikTok, Instagram na Facebook tunapatikana kama Nashon TZ. Kwa jina hilo moja tunanipata mitandao yote hiyo ambayo nimekutajia hapo. Pia YouTube tunapatikana kama Nashon TV. Kwa hiyo bana, nikusihi tuendelee kusalia na sisi kwa taarifa mbadala zaidi na za uhakika za kimichezo. Asante na nikualike kwa wakati mwingine tena.